Karibu Tuzo Online.
Ya, kwanza ni mchezo mgumu kwa maana ya ukiangalia rekodi ya timu kama Orlando Pirates kwenye hatua ya makundi inatoa picha kwamba hauwezi kuwa mchezo rahisi. Orlando wakati wanacheza kwenye hatua ya makundi walifanya vizuri katika mechi za nyumbani, mechi za ugenini na alifanya vizuri pia. Nafikiri alimfunga JS Saoura nyumbani na ugenini. Alimfunga Leopard pia nyumbani na ugenini. Kwa hiyo unaona kwamba ni timu ambayo ina balance nzuri katika namna ya kucheza mechi za nyumbani na namna ya kucheza mechi za ugenini. Kwa hiyo sio rahisi kama ambavyo pengine tunadhani. Ni kweli kuna hizi kauli za kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, lakini lazima kazi ifanyike ili kweli asitoke mtu. Na kwa mtazamo wangu namna ambayo Simba wanaweza kuingia ili waweze kupata wanachotaka. Kwanza kabisa mwalimu nadhani kwa muda ambao amekuwa na wachezaji wake naamini amefanyia kazi baadhi ya matatizo ambayo yalikuwa yanaonekana katika michezo ile ya hatua ya makundi. Mathalan jambo la mipira ya kutenga, nafikiri tuliona kwenye mechi dhidi ya Berkane wakiwa ugenini Simba, kitu ambacho kiliwasumbua ni mipira ya kutenga, na hata katika mchezo ambao walicheza nyumbani waliruhusu goli ambalo lilikataliwa na muamuzi ambalo nalo lilisababishwa na mazingira ya mipira ya kutenga. Kwa hiyo unaona ni eneo ambalo wana changamoto Simba, ni lazima kulifanyia kazi wanapokwenda kwenye hatua hizi ili waweze kufanya vizuri. Lakini kitu kingine ni kuondoa ile dhana ya kusema kwamba kwa sababu tuko nyumbani basi tukose kabisa nidhamu ya mchezo na kwenda tu kucheza kufunguka kwa sababu uko nyumbani. Ni lazima kwenda waende wakashambulie kutafuta magoli, lakini ni lazima kuwe na balance nzuri kati ya kushambulia na kujilinda. Kwangu mimi kama ningekuwa mahala pa mwalimu, ningesema bado inapaswa kuwa 60% kutengeneza mazingira salama ya ulinzi, 40% wapambane kutafuta magoli, kwa sababu Simba ni timu ambayo unapokuwa na mtu kama Medi, unapokuwa na mtu kama Bernard Morrison, unapokuwa na watu kama Pape Ousmane Sakho, wana uwezo wa kukupa magoli wakati wowote wa mchezo pale nafasi inapotokea. Kwa hiyo muhimu ni kutengeneza mazingira bora ya kiulinzi ili usije ukaruhusu goli ambalo likakuvurugia mipango kabisa unapokwenda katika mchezo wa ugenini.